Bwana Maregesi, kwanza habari vipi?
Kama kawaida, si unaona una uchangamfu, mvua zimekata kidogo kuliko siku za nyuma, kidogo rafiki mno.
Mvua zimekata, hali ya hewa imekuwa kidogo rafiki. Bwana Maregesi, hususa tukizungumzia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, jana imetoka taarifa official, wameweza kufikia tamati ya uvunjaji wa mkataba dhidi ya kocha Abdelhak Benchika. Kwako wewe unadhani labda Simba linaweza likawa asili kwa chochote kuelekea katika michezo iliyobaki ya NBC Premier League na mashindano yote kwa ujumla?
Ile ni taasisi. Taasisi ina taratibu zake. Wanajua nini ambacho wamekifanya, lakini kikubwa ukisoma ile barua inaeleza mwalimu ndio ameomba kuondoka kutokana na matatizo ya kifamilia. Mkewe anaugua, anapaswa kuwa karibu naye.
Unadhani ni official labda unadhani labda Benchika imeweza kutumika mbinu ya kusema kwamba anauguza mkewe, aidha kitu hicho labda kimeamua tu ameamua kukiweka ili kuvunja ile, yani kuweka ile sintofahamu tafaruku kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Issue sio mtafaruku, issue ni statement ilivyo, na ukijumuisha ukubwa wa jina lake, profile yake alivyotengeneza, kocha mkubwa na ambacho mwenendo mzima wa timu hapo ilipofikia, upande wa CAF Champions League na upande wa ligi kuu, alafu then anatoa taarifa au anaomba kuondoka wakati huo. Kuna doti hapo unazikusanya, unaona ile taarifa ina ukakasi, kuna mazingira fulani hivi yanatunyima uhalisia. Tunaheshimu taasisi na mwajiriwa wake hapo palipofikia, lakini ukifanya mlinganisho au ukichukua huko ukienda huko, yaliwahi kutokea kwa makocha kwa staili hii, anaondoka alafu siku chache anasign timu nyingine, anasema na matatizo ya kifamilia. Zoran Maki aliondoka sio kama hivi, lakini kuna kushabiana. Van Breek yule raia ya Ubelgiji aliondoka kwa staili kama ambavyo anataka kufanana na kidogo na hii. Alafu zaidi kwa Benchika hivi kwa haraka haraka, kocha zimebaki mechi 9, anauguliwa ndio, inakuwaje anaondoka tena na wasaidizi wake? Kwa nini kwenye hizi mechi 9 ambazo zimesalia kuna kutamatisha mashindano, kwa maana Simba sababu kwenye ligi kuu pekee, hizi mechi 9 zilizosalia, yeye sawa aende akamuuguze mkewe, alafu hizi mechi 9 kwa sababu yeye ndiye alikuwa na timu ile roadmap yote kwa maana program yeye ndiye yuko nayo, asiwaachie wasaidizi wake kama kipindi ambavyo aliwaachia, anaenda kusoma kozi fupi ya kuongeza kitu kwenye ukocha wake
Ndio.
wiki plus, na baadaye akarudi akaendelea na timu. Imekuwaje kipindi hiki ambacho anauguliwa na mkewe achukue maamuzi ya kuondoka moja kwa moja, na mbaya zaidi aondoke na wasaidizi wake? Haoni kama inaleta alama nyingi za kuulizwa kichwani? Nachofikiri hapo mimi kilichokifanyika hapo, kuna kitu tu kimetengenezwa. Kocha kaangalia asitie doa kubwa kwenye CV yake, asiharibu CV yake.
Lakini ameondoka.
Kaisha chukua kombe la Muungano tayari ameweka kitu kwenye ligi kuu, kwenye ligi kuu kaishaona hakuna dalili za kuchukua ubingwa. Body language yako ukiangalia kwenye benchi ya ufundi, anaona wachezaji wake kwenye ligi inawezekana hata wasiimalize kwa heshima. Naondokaje? Ligi haijaisha, kwenye CV itaonekana mimi niliondoka mechi zikiwa bado hazijamalizika, ili kuwa salama kabisa kuilinda CV yake. Kitu pekee kama kweli kulikuwa na userious, angewacha wasaidizi wake wakamaliza hizi mechi 9, alafu yeye akaenda akauguza mpaka ligi inafika mwisho, kama bado anaendelea kumuuguza, ndio wakaja wakakaa sasa round table na uongozi. Mimi naona itakuwa ngumu tena kuendelea na timu, bado maradhi ya mke wangu anamsumbua, takaa naye na naona itakuwa ni vyema pia wasaidizi wangu kuondoka, lakini situation aliyoondoka, yani kuna maswali mengi. Kikubwa kinachoonekana, narudia tena, kocha kahofia kupoteza au kuharibu CV yake kwa mwenendo mbovu wa timu.
Ndio. Kwa hiyo ifahamike kuwa kocha ameondoka kwa ajili ya kulinda CV yake ambayo ameshatengeneza mechi za nyuma kwenye vilabu tofauti tofauti.
Halina ubishi. Watu wanaangalia alichukua ubingwa na wa kombe la shirikisho akiwa na ya RS Berkane na USM Alger, lakini pia akichukua CAF Super Cup akiwa na ile ufunguzi wa mashindano ya CAF competition msimu uliopita, tena mbele dhidi ya timu kubwa dhidi ya Ahly.
Ndio.
Lakini huko nyuma alishafanya mambo makubwa akichukua vikombe vya ndani akiwa na Club Africain ya Tunisia. Kama itoshi, akachukua pia makombe akiwa na Difaa El Jadid ya Morocco. Na hizi Club Africain na Difaa El Jadid ya Morocco, Simba kwa ni giant kuliko wao. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaweza kufanya kazi na timu yoyote kwa mazingira yoyote, lakini awezeshwe kwa yale matakwa yake ya kidhi ambavyo yanapaswa kufanyika.
Awezeshwe.
Kilichotokea ukiangalia kwa haraka,
Ndio.
Simba kwenye eneo la management hawajakidhi matakwa ya kocha, hasa kwenye eneo la usajili.
Lakini waliahidi usajili mkubwa utafanyika, dirisha kubwa hili la usajili.
Namna
Benchika unadhani labda ameweza kuondoka kwa haraka, angeweza kuvuta subira, pengine wangemletea yale yote ambayo anahitaji kuelekea msimu ujao.
umeomba ufanyike usajili wa standard ya wachezaji ambao utaweza kufanya nao kazi kwenye dirisha dogo, umeletewa kitu ambacho wewe sio matakwa yako ulikuwa unataka.
Ndio.
Wanachokifanya uwanjani ndivyo sivyo. Hakuna ukiona labda kuna kesho nzuri au ioni, unategemea ufanye nini?
Pengine labda upatikanaji wa wachezaji bora wenye viwango vile ambavyo anavihitaji kwenye dirisha dogo, pengine labda ilikuwa ni mtihani. Na ndio maana walisema labda waliweza kusema kwamba kuelekea msimu ujao tutaweza kuleta wachezaji wengi zaidi na wenye viwango vya kuweza kukidhi vigezo vya Simba Sports Club, ikiwemo kutaka kufika hatua ya nusu fainali kwenye mashindano ya CAF na kuweza kutoa makombe ya ndani.
Ni excuse ambazo hazina msingi wote wa maana. Unavyoenda kuchukua free agent alafu kocha kuambia kitu fulani na ukaichungulia pesa, haijalishi ni dirisha gani la usajili, liwe kubwa au dogo, au kutimiza matakwa yake, kwa kocha mkubwa ambaye anatengeneza analinda CV yake, anataka afanye makubwa, katoka sehemu moja akiwa amefanya vitu vikubwa, anataka kufanyia vitu vikubwa. Shabaha yako ni kwenda nusu fainali, kuchukua ubingwa, ufanye vizuri mashindano ya ndani. Kwenye kile alichokwambia hata 25% haujafika, kuna namna yote vile tu atakuacha. Hawezi tena tu kuanza kuja na ngonjera kumwambia tena msimu ujao. Kwenye hii target hata 75% anaiona kabisa hawezi kuifikia. Hawezi kuwa sehemu ya kuonekana kama kafeli wakati amefelishwa.
Ndio.
Unajua, kwa kitu tukiweke tu sawa kwenye uongozi wa Simba. Mpira uko hivi. Kama unajenga timu inabidi uwe na proper strong management.
Ndio.
Utakuwa utajenga timu bora, utakuwa na timu tishio sana. Ukiwa na poor management, yani utawala ambao ni udhaifu kidogo kwenye maeneo, usitegemee kuwa na timu bora au kuwa na timu tishio ama kupiga hatua kubwa, utakuwa unacheza tu mle mle.
Ndio.
Sehemu ya inachofelisha Simba, hata hiki ambacho kinaendelea, hizi sinema si za Benchika kuuguliwa na mkewe, uongozi hauwezi kukwepa hizi lawama.
Ndio. Ndio.
Wao ndio sehemu ya hili tatizo.
Kwa nini?
Tunarudi pale pale kwenye eneo la usajili.
Ndio.
Simba imesajili zaidi ya wachezaji 12 msimu huu. Naambia mchezaji ambayo kwenye kila mechi anakupa 9 ya 10, 8 ya 10. Leo akikupa 7 ya 10, kesho atakupa 5 ya 10, 4 ya 10. Yaani anashuka.
Wameonekana kina Che Malone Fondoh kuwa kwenye kiwango bora.
Sasa kwenye wachezaji zaidi ya 10 unamtajia Che Malone, unamtaja Ayub Brackett, unamtaja kidogo na Ngoma.
Ndio. Baba Karisal.
Bado hajafika kwenye pitch. Yani mimi huwezi kuniwekea hapa Babacar Sarr alafu aite akawa ni mbadala wa Tadeo Lwanga aliyoondoka. Namba 6 pase bado afikii. Kwa hiyo kwenye namba kubwa ya wachezaji uliowasajili wewe, alafu wakaja wakadeliver wawili watatu, umefeli pakubwa, wewe ndio umemfelisha pakubwa. Na kinachopelekea ni nini? Au walimu wengi mara nyingi sana hawa huwa wanakuja wanaandika sifa za mchezaji kwenye ligi ya hapa, labda na baadhi ya mechi alizoangalia kimataifa, atakwambia mchezaji mwingine, lakini asilimia kubwa atakwambia nataka mchezaji mwenye sifa 1 2 3. Sasa kwa timu ambayo ina technical director, mvurugano mkubwa, eneo ambalo alikuwa anafanya hilo la usajili, huyo mtu tena hayupo. Kuna mtu tu ambaye anaudhi kila kitu. Utaenda kuleta average player, hawataisaidia timu. Utaenda tu kushusha hadhi ya mwalimu kama unaenda kuchukua wachezaji wa free agent tu ni wa kawaida. Kwa hiyo
Bwana Maregesi, umeweza kuligusia eneo la usajili.